Mtazamaji wa Ayo TV, niko na couple hapa, niko na mtu na mke wake ambaye ni Shishi Baby akiwa na mume wake Uchebe, na wametoka kula keki ya Wolper ikiwa ni siku ya Wolper akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Uchebe ni aje?
Shwari bro.
Uko vizuri?
Kama kaa.
Shishi, mambo?
Poa.
Nimesikia ukimwambia unatamani Wolper apate mtoto aolewe.
Ya, natamani sana. Umri unaenda. Unajua sisi wanawake tunakuwa haraka. Na napenda sana kumuona au kuona mastaa wenzangu wakiwa na watoto na wenyewe wameolewa. That's why nikamwambia kwa sababu nampenda.
Unatamani aolewe lini? Mwaka gani afunge ndoa?
Mtu kwa muda wake sahihi, kwa mtu anayempenda. Sijataka tu aolewe kwamba kesho nimesema mimi maneno yangu sio sheria. So katika maisha yake anawafanya akumbuke kwamba kuna kitu lazima nikifanye.
Okay.
Yeah.
Na mtoto gani ungependelea angekupendeza zaidi na jina gani ungependa kumpa?
Kwa Jackie. Yeye ni Mkristo, atajua jina gani angeweza kumpa Petro, majina yao ya kwenye vitabu yale. Akiwa wa kike basi amuite Maria, ni majina yao kwenye vitabu kule. Kwa mimi mtoto yote tu atakayebahatika kumpata mimi kwangu ni sawa.
Okay. Kwenye issue za mahusiano ni mwanaume aina gani ungependa date naye?
Apate mtu mwenye heshima zake ambaye amemaliza kila kitu ndio aweze kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna jingine tumesikia la kwako kwamba hivi umeshahamia kwenye nyumba yako eh?
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Na nyumba inapatikana wapi?
Majoe.
Majoe.
Yeah.
Hivi mpaka imekamilika imemaliza gharama gani?
Siwezi kukumbuka maana tumejenga kwa shida. So unajua zile done done. Ukipata kamilioni na kaeka, ukipata laki tano na kaeka, ukipata hivyo yani mpaka tumemaliza.
Uchebe, mke wako amekuwa sasa hivi ana status nzuri tofauti na ule Shilole wa zamani, hasa ukizingatia madili yameongezeka. Lipi ilikuwa la kumwambia ikiwa tunaelekea kilele cha kukamilisha mwaka 2018?
So naweza nikasema kwa sababu sifa ya mwanaume unajua kumuongoza mwe kwenye sehemu nzuri. Umeelewa? Umeelewa? Kwa sababu wewe kama mwanaume lazima muongoze mkeo katika siku ambayo kitu kwa kizuri. Sasa ukitaka awe kila siku huko is not fair, hawezi kufika. So nimetumia nguvu kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapo. Nashukuru hivyo, unajua.
Okay. Na dili gani ulivyosikia mke wako amelipata ulifurahi wewe mwenyewe tu ukasema mashallah mashallah?
Vipi?
Dili gani lilikufurahisha la mke wako?
Kwa mimi mke wangu bana, nashukuru Mungu, unajua ndoa ina neema. Toka nimeanza kuona madili yanakuja mengi tu. Sawa? Sasa wewe utawashukuru wangapi? Kikubwa unaomba Mwenyezi Mungu yaendelee kuzidi.
Sawa. Shilole, lipi la kuambia mashabiki wako ikiwa mwaka huu 2018 unajivunia kwa baadhi ya madili?
Nina madili kibao mamilioni mia mia wangu ni mume wangu ananiombea sana. Katika hizo dili haziji hivi hivi. Mume wangu pia ni mmoja wapo. Mwaka 2018 ni mwaka mzuri wa mafanikio kwangu. Nimefanya vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvifanya kama mwanamke. Nina nyumba yangu, nimeolewa, tunaishi mimi na mume wangu, tunaishi vizuri, tunafanya show kibao. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima. Hey, Amba.
Kimane, Ambalulu. Bwana tabu ipo pale pale. Hey, ulikuwa unamalizia?
Yaani tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili na tunaomba aendelee kutubariki na tunaomba atupe akili na tunaomba tusije tukabadilika mimi na mume wangu. I love you my husband.
Sasa umeshampa kila kitu, vipi mtoto?
Sasa mambo tutasema tunafanya na wewe taratibu.
Kwa tegemee lini?
Soon as possible.
Asante.
Mume wangu unataka mtoto aina gani? Sema nikaduplicate.
Ah.
Atampa mtoto wa kiume kwa sababu wa kike ninao, wa kiume.
Asante Shishi.